Asante sana wababa wa kivita, asante sana wana ukuu wa Mwafrika. Wana IBM Channel, tunawashukuru sana kuendelea kuwa nasi. Tunawashukuru wote ambao basi mmeamua kutuunga mkono ama kutusapoti kwa njia moja ama nyingine. Nasema hivi ya kwamba basi ya wazee ya walinde. Ni mimi Mpoki Ebuya Kamina Mwanda Gasha. Huku tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko basi tutokako na huku tuliko basi ni amani, amani, yani amani kama mbinguni. Zelensky ameponzwa. Zelensky ameponzwa vibaya sana na Marekani. Marekani huyu amemponza Zelensky. Marekani anafahamu uwezo kabisa wa Urusi. Marekani anafahamu vyema juu ya jeshi la Urusi. Marekani anafahamu vyema kwamba Urusi ni mtu ambaye sio wa kawaida. Anapigana vita utafikiri yupo kuzimu. Marekani anajua vyema kwamba Urusi sio mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye anaweza akapigana vita yani kama yupo kuzimu. Hachoki, haogopi, ni kama vile hafi kumbe wanakufa. Ni mtu ambaye haogopi, akitangaza vita Urusi ametangaza, huwa harudi nyuma. Atatumia kila aina ya sumni, atatumia kila aina ya sumni ama kila aina ya silaha kuhakikisha kwamba anafanyaje, anakamilisha malengo yake. Huyo ndo Urusi. Mbona Marekani anajua? Lakini cha ajabu sana na cha kushangaza mno ni kwamba Marekani amemuingiza mkenge Zelensky. Zelensky aliaminishwa kwamba anamuweza Urusi. Zelensky aliaminishwa kwamba nenda mwanakwenda, tupo nyuma yako, tutakusaidia. Zelensky aliaminishwa kwamba asiogope chochote, Urusi ni mbio tu za sakafuni, asiogope chochote, aende kwamba watamsaidia. Ndivyo walivyomwahidi, na wamekuwa wakimwahidi muda mrefu, wakimpa silaha nyepesi nyepesi. Unakwenda kupambana na taifa lenye nguvu duniani na umeshika nafasi ya pili kama sio ya kwanza, then unakwenda kupambana naye kwa kutumia mamluki, unakwenda kupigana naye kwa kutumia mamluki kweli kabisa. Unakwenda kupambana na taifa ambalo limezoea vita, kupambana na taifa ambalo limekuwa vitani miaka mingi, tangu mwaka 1650 huko wako vitani. Mwaka 1700 enzi za Peter the Great wako vitani. Mwaka 1900 800 enzi za Napoleon Bonaparte wako vitani. Mwaka 1905 na 4 wako vitani. Mwaka 1945 wako vitani. Unakwenda kupigana na taifa ambalo lina nguvu, limezoea vita, ambao limepigana vita vingi sana, alafu kwa silaha nyepesi nyepesi, kwa kutegemea mamluki, kwa kutegemea misaada yenye masharti. Zelensky aliaminishwa kwamba vita ni pesa. Walimdanganya sana Zelensky, na angejua mapema. Na kwa kuwa na yeye ni Myahudi wa michongo michongo, kwa kuwa na yeye ni mgeni kwenye uongozi, kwa kuwa na yeye anajua Marekani angemsaidia anavyotakiwa, kumbe amemdanganya. Wanampa silaha, mifumo ya ulinzi, hawampi ndege. Wanampa silaha, wanampa pesa, hawampi vifaru vya kisasa. Wanampa silaha, wanampa mamluki, hawampi mbinu za kupambana, hawamsaidii hata kidogo. Hatari sana, hatari sana. Sasa Umoja wa Ulaya pia ukajichanganya, wakaamini kwamba kwa umoja wao wote wanaweza kumdhibiti Putin. Lile eneo ni la Putin. Kherson ni Warusi ile. 37% ya watu wa Kherson wanaongea Kirusi.
Asilimia 37 ya Donbas, asilimia 50 ya Donbas, People's Republic of Luhansk, People's Republic of Donetsk, kule kote wanaongea Kirusi, wale wote ni Warusi, lile eneo ni la kwao. Ndio maana ndani ya jeshi la Urusi, ndani ya jeshi la Ukraine wapo mamluki wengi sana, wapo mamluki wengi sana ambao wanamhujumu Volodymyr Zelensky, ambao wanamsaliti Volodymyr Zelensky na hawezi wamaliza. Ndani ya taifa la Ukraine, nusu ya raia wa Ukraine wanaongea Kirusi. Raia wengi wa Ukraine wanaongea Kirusi, wanaongea Kiukraine. Yale majimbo ni ya kwake, kwa anafahamu vyema anachokifanya. Zelensky hakujua hilo, wamemuingiza chaka, wakamdanganya. Mwisho wa siku sasa hivi ana mbwela mbwela. Wanaokufa ni watu wake, wanaokufa ni raia wake, na wanaokufa ni wanajeshi wake. Angalia sasa hivi ilivyo na nini ile Bakhmut. Bakhmut kama kuzimu. Bakhmut imegeuzwa geuzwa kama chaka la mbwa mwitu, kama alivyosema Putin. Bakhmut imegeuzwa geuzwa, yani kama mji wa wafu tuseme, land of the dead. Bakhmut hamna maisha tena, ni mabomu kila siku, ni kilio kila siku, ni ukunga kila siku, ni moshi kila mahala. Bakhmut imechakazwa vibaya mno. Bado Zelensky ana matumaini. Huwezi shinda vita kwa kutegemea misaada, huwezi shinda. Ukiangalia vile vile Ukraine yenyewe, Ukraine hiyo hiyo, Ukraine hiyo hiyo imejaa mamluki wa kutosha, viongozi wamegawanyika, hawaeleweki, imejaa wala rushwa wa kutosha, hali ni mbaya, uaminifu hakuna, makamanda wamechoka. Sasa usaliti ni mwingi, hauwezi pigana vita, hauwezi kuingia vitani kama taifa lako limezungukwa ama limejaa wasaliti. Huwezi, hauwezi. Ndio maana inakuwa ngumu mno kwa Zelensky kushinda. Ndio maana inamuia vigumu mno kwa Zelensky kushinda, kwa sababu hamfahamu adui yake ni yupi. Hata wale ambao wapo karibu yake anaowaamini wale ni maadui zake. Amefukuza zaidi ya viongozi 120 tangu Urusi avamia Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili 2022. Zelensky amefukuza viongozi 120 akiwatuhumu kwamba ni wasaliti wakubwa, akiwatuhumu kwamba ni wala rushwa wakubwa. Zelensky atakuwa achukue moja, aachane na Urusi, akomae na rushwa, au akomae na rushwa na Urusi juu yake. Ndio maana hali inakuwa ni ngumu. Umoja wa Ulaya, mataifa mengi ya Umoja wa Ulaya ambao walisema kwamba watamsaidia Zelensky, nyuma pazia wanamtia moyo tu, wanamtia moyo angali mwenzao yupo kwenye kitanzi, kwamba usijali, tutakusaidia, tutakupa midege. Kama kweli wana nia kumsaidia Zelensky, wapeleke wanajeshi wao pale, wapeleke wanajeshi wao pale. Ujerumani atoa wanajeshi wa kutosha, Ufaransa, Uhispania, Marekani, wapeleke wanajeshi wao pale. Sasa mwisho wa siku wanamtia moyo Zelensky kwenye hamna, wanamfariji kwenye hakuna, wanamfariji bure mtu ambaye ameshachoka, nchi imechapika, imepigika, Bakhmut imepigika, haifai, ni kama kuzimu. Njoo huku Donbas hakufai, nenda Asu na kufai, nenda Zapoli hakufai, hali ni mbaya, silaha ni chache. Kwa hiyo wanamfariji kwenye hamna, uchumi na kufa. Mambo kwa kweli ni magumu.
Na Marekani ameshaigawa dunia, ameshaigawa dunia, wakati yeye mwenyewe anaogopa kwenda pale. Yeye mwenyewe anaogopa, basi kama yeye hawezi kwenda, anaogopa hata kupeleka madege ya kivita ambayo anayo F_16, F_35, B2, S_15 or 16, the Black Jack, apeleke madege pale kama kweli anaweza. Kama kweli Marekani amedhamiria kumsaidia Zelensky, apeleke madege pale, apeleke makamanda wake pale, apeleke kila kitu, aende akamsaidia Zelensky fully. Sasa Marekani, maneno mengi, vitendo vichache. Maneno mengi, vitendo hakuna. Vikao vingi kama wachawi, lakini vitendo hakuna. Ndio maana kwa Zelensky kutoboa ni ngumu, labda atoboe maboksi. Kwa Zelensky kutoboa hivi hivi pale dhidi ya Urusi, Zelensky kumshinda Urusi ni ngumu, ni ngumu sana. Yeye mwenyewe anakiri kwamba hali ni mbaya Bakhmut. Ndani ya masaa 24 ama 48 Bakhmut inakwenda kuzungukwa na wanajeshi wa Wagner, wana muziki, wazee wa kazi, kazi sio mandazi. Basi wanazengo, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Kama uko tayari kujiunga na grupu la Baba wa Kivita na historia ya dunia upate maarifa na taarifa, basi unaweza ukapiga namba 0762155025, au unaweza pia ukanitumia message moja kwa moja WhatsApp. Lakini pia mpango wetu wa kufungua ofisi za wazalendo wa Afrika uko pale pale. Mwenye chochote anaweza akasaidia, mwenye mawazo anaweza akasaidia kwa namba hizo hizo 0762155025. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina.